Straight up kwenye kile ambacho tumekuandalia, tumepata nafasi ya kipekee kabisa kupiga story na Mrisho Mpoto leo ambaye amestep in kwenye Refresh na tumezungumza naye vitu kadha wa kadha. Unajua, till to date ukisikiliza muziki wa Bongo Flava, of course, type ya muziki ambayo anaimba au anafanya Mrisho Mpoto, hatujaona bado msanii mwingine yoyote akifanya aina hiyo ya mziki. Umekuwa ni mziki fulani ambao ni yeye mwenyewe tu ndo ambaye anafanya, yani hatujaona msanii mwingine yoyote akitaka kujaribu kufanya aina ya mziki ambao anafanya Mrisho Mpoto. Lakini leo kwenye Refresh tumepiga story na Mrisho Mpoto na ameweza kuzungumzia zaidi kuhusiana na swala zima la aina ya muziki ambao anafanya na vile ambavyo amefanikiwa yeye mwenyewe tu kuumaster, yani hujaona mtu mwingine akija na kujaribu kufanya muziki ambao anafanya Mrisho Mpoto.
Kwa sababu mimi aina ya kazi nafanya navundika. Unajua kwenye uandishi wa mashairi kuna kuvundika, kuna kuandika kutumia akili na kuna kuandika kutumia mental, yani kutumia moyo. Kuna moyo na akili. Kinachoandikwa kwenye moyo kinaishi, kinachoandika kwenye akili kinashawishi, lakini kinakufa haraka. Kuna tofauti hiyo. Kwa hiyo mimi kazi zangu nyingi naandika kutoka kwenye dhati ya moyo wangu. Situmii akili katika kuandika, natumia dhati ya moyo wangu. Ndio maana unakuta kwamba nimeweza kupishana na vizazi vingi kwenye game, lakini bado nikaendelea kuwepo kwa sababu ya mfumo na aina ambazo mimi naandikia mashairi yangu. Yeah.
Upo tayari vizazi vikufuate nyuma kwa maana ya kuandaa mashairi kama wewe, kufanya namna ambavyo unafanya?
Yeah, kama wanapenda nachokifanya hakuna shida, na tutawapa siri za vita kama wanapenda, lakini kama hawapendi, kwa sababu ulimwengu umebadilika, wanaweza wakaendelea na mfumo wao mwingine wa maisha.
Lakini wengi wetu, probably including me, tunaweza tukawa ni watu ambao tuna enjoy, let's say, muziki ambao anafanya Mrisho Mpoto, lakini hatujui unaitwaje, yani hatujaupatia jina. For example, kwa Bongo Flava unajua kabisa hii ni R&B, unajua hii ni zuku, unajua hii ni hip hop, unajua kabisa hii ni singeli, hii ni taarab, hii ni mduara. Lakini kwa Mrisho Mpoto kiukweli jina tulikuwa hatulifahamu, and leo for the first time I believe kupitia Refresh anatupatia jina la aina ya muziki ambao anafanya.
Utohoaji, kutohoa. Na mimi nimeruhusu mtu yeyote anayesema kwamba game ambayo anafanya mjomba basi tuipe jina hili, mimi niko tayari. Lakini mimi naishi, mimi nafanya kwenye kazi ya fasihi, mimi nafanya kwenye kazi ya ushairi. Kwa hiyo jina gani itweje ni maamuzi ya mtu jinsi ambavyo yeye anaelewa. Na ndio maana mimi uandishi wangu nasema vile ambavyo utakuwa umenielewa uko sahihi na umepata. Kama haujanielewa akikuhusu achana nacho. Na wala sijakuandikia wewe.
Tumeiandikia dunia.
Kwa ambaye ameelewa na ambacho kama utakuwa umenielewa basi kinakuhusu, ni cha kwako. Kama hujakielewa akikuhusu achana nacho, sio cha kwako, wala sijakuandikia wewe. Hiyo ndio theory na style yangu mimi ya kuishi katika aina ya kazi ambazo nafanya.
Mpoto, wewe ni msanii gani?
Sana. Watu wameshaniweka kwenye maigizo, watu wameshaniweka kwenye Bongo Flava, watu wameshaniweka kwenye hip hop, watu wameshaniweka kwenye taarab, watu wameshaniweka pote, yani pote kokote ambako wewe unazungumza mimi nimewekwa na ndio maana ukiona kwamba kwenye shughuli wanashindwa kuelewa kwamba na ndio maana hata swali ambalo wewe umeniuliza lipo kwamba Mpoto wewe uko wapi? Leo hii naulizwa Mpoto wewe uko wapi kwa miaka zaidi ya 27 niliokaa kwenye game. Bado naulizwa Mpoto kwa sababu mimi nafanya kazi kwa kila mtu. Kwa sababu mimi nashughulikia watu. Kwa hiyo vitu vyangu mimi vinatoka kwenye moyo. Kama vinatoka kwenye moyo ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo uandishi wangu mimi aidha umeuelewa au hujauelewa, lakini upo tu. Ndio uandishi wangu wa maisha. Ndio maana nasema kwa nini Mpoto hajapewa heshima? Mpoto hajapewa hiki nani? Unayazungumza hayo kwa sababu unaona nguvu ya kazi ambayo naifanya na heshima ambayo napewa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo usijali, kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya hivyo vitu, nipo kwa ajili ya huduma. Kwa hiyo acha niendelee kutoa huduma.
Itoshe kuwa mtohoaji.
Nitoshe kuwa mtohoaji wa mashairi.
Lakini ukiachana na hivyo, tukizungumzia muziki, especially muziki ya Bongo Flava, kumekuwa na trend fulani hivi ya unakuta msanii anaandika ngoma au anaimba alafu anaenda direct na kuwataja watu fulani kwenye ngoma yake. Sijui umeelewa.
Naweza nikatolea mfano, kwa mfano ngoma ya Lavalava ya Sexy Mama, labda kuna watu ambao wanataja Mbosso sijui Hodari, kuna watu ambao wanawataja, lakini kuna wasanii wengine pia ambao wanataja hadi kama ni kuna beef au ni diss track au whatever, straight anataja jina la msanii fulani au mtu fulani ambaye amemlenga. Na leo kupitia Refresh, Mrisho Mpoto haonekani kupendezwa na suala hilo and ameamua kuliweka wazi na ameamua kuzungumzia the whole thing ya msanii kuimba nyimbo na kumtaja msanii mwingine straightforward.
Hapana, mimi sisemi kama ni sahihi. Hapo hakuna kazi ya art, kazi ya sanaa hapo haipo. Ushairi ni ule ambao unafikirisha, ambao maana moja itatafsiriwa kwa maana nyingine, maana nyingine italetwa kwa maana nyingine. Ushairi ni unakuwa na maana zaidi ya moja. Ndio maana hata mimi nyimbo zangu watu walikuwa sema, nahisi anafanya mashairi, nahisi anamaanisha hiki na mashairi mengi watu wanakuwa na maana zaidi ya moja. Lakini mtu anapokwenda sasa direct anakwenda anataja watu na matukio yao. Kuna nyimbo moja nimeisikia lakini sitaki kuizungumzia kwa sababu pia ni kuna kulinda heshima ya mtu, kwa sababu ukiangalia huyu mtu sina ugomvi naye, ni rafiki yangu na nishafanya naye collab nyingi na nini. Alizungumza moja kwa moja mtu matukio yake na nini na nini. Mimi nasema sio sawa. Yeah, nasema sio sawa. Na naomba usiniulize sana huko kwa sababu nikiona ikitambaa na nakumbuka maswali mengi yanakuja yale ambayo yanaweza kutugombanisha na watu. Usiniulize sana, lakini nasema sio sawa kama nilipokuwa nimekujibu swali lako.
Mtu kama huyu unamtafsiri ni mtu aina gani? Anayekuja na mifano kwenye wimbo wake akizungumzia watu wengine.
Hapana, naomba niache na mheshimu sana na ni rafiki yangu pia. Naomba niache. Okay, nikikukwepa kwenye hili nitashukuru sana. Na ukaniruhusu kwa sababu wewe utakagi mtu akukwepe, lakini naomba kwenye hili univumilie. Lakini mimi nasema sio sawa. Itoshe kusema kwamba sio sawa. Lakini sio sawa kwa namna gani? Kama itakupendeza nikuchomoke.
Mara mwisho umekutana na Tunda lini?
Tunda nimekutana naye siku nyingi, ni mara nyingi tunakutana, tumefanya pia hata nyimbo moja ya Simba kwa pamoja na tumefanya nyimbo moja ya Mjomba na nyimbo yake moja inaitwa Mjomba, tumefanya kwa pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunakutana mara kwa mara.
Wimbo wake mpya mzuri sana.
Mzuri sana.
Umependa nini kwenye wimbo wake mpya?
Ngoja nikausikilize tena alafu niweze kuchambua, nitarudi kwako. Kama nitapata bahati ya kukutana na wewe tena nitarudi kwako baada ya kuchambua wimbo wake. Lakini nishausikia, lakini kwa kujibu swali lako ngoja nikasikilize tena kwa mara nyingine.
Ni ukosefu wa nini kwenye namna ambavyo mtu anawataki watu wengine kwenye nyimbo zake?
Nishajibu hilo. Hapana, mimi nishajibu hilo. Na wala usifikirie mimi ya msanii ambaye namzungumzia ni Tunda. Kwa sababu nimeona umekwenda moja kwa moja, umeuliza swali afu ukarudi kwa Tunda, ukaniuliza wimbo wake, alafu ukachambua. Sio Tunda wala sio wimbo wa Tunda.
Wanaume hafai kukurupuka, kosa kuwapiga wanawake. Uchebe wanaume kujiamini, kuwa na pisi moja ya kuaminia. Usiwe kama Almas, anawazalisha anawakimbia.
Amesikika Tunda lakini akiimba kwenye mashairi ya namna hiyo ambayo wimbo wake mpya huo.
Kwenye wimbo upi? Upi ambao ule wa mara kwa Mjomba au ule wa Simba?
Ametoa siku mbili tatu hapa.
Huo sijausikia. Huo bado sijausikia.
Kama umenipisha hivi.
Huo sijausikia. Ngoja nikautafute niusikilize tena.
Huyu rafiki yako mkubwa kweli, hapo ndo nilikuamini kwamba Tunda ni rafiki yako mkubwa sana.
Ngoja nikausikilize hapo, nitakutafuta. Au ukikutana na mimi tena tutakuja tutazungumza.
Heshima yako mkubwa.
Bana, mimi nakushukuru sana, lakini mimi sipendi kukutana na mtu kama wewe kwa sababu ya uchonganishi.
Lakini kikweli kinazungumzwa na namna gani ambavyo tunaweza tukazungumza ni kusaidia wasanii wengine pia.
Yeah.
Tusende direct.
Sawa, sawa. Nafikiri tutazungumza siku nyingine tukikutana. Lakini kama unachagua wimbo wa Tunda, let me go and kusikiliza wimbo then nitakuja kwako tuyazungumze haya. Naomba tafadhali sana. Najuta. Najuta. Najuta kukutana na wewe. Najuta. Na nilikuwa najua kabisa hapa kwamba kuna balaa linakwenda kutokea, na hasa kwenye mahusiano ya marafiki na ndugu zangu wa karibu.
And it's a wrap for today. Thank you so much for watching. Mega shoutouts kwako wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, na nikukumbushe kutumia mtandao wa Vodacom, mtandao pekee Tanzania kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea, inakupatia uhuru wa kuweza kujichagulia kifurushi chochote kile ambacho unahitaji kuanzia MB, dakika za maongezi, SMS, lakini pia una uwezo wa kuchagua cha muda gani kuanzia siku, wiki au mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kulingana na mfuko wako kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele, na yote ni kupitia Jimix ya bundle. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua ya kwako tu, alafu Jimix ya bundle. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Thank you so much for watching. Mega, mega, mega shout out to the man behind the camera, Awabi, bila kusahau main refresh producers CB and Due Santana, pamoja na main editor wa kipindi hichi Amos. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Ali.
Refresh, powered by and Vodacom.